WAY TV, sisi ni njia.
Nchi. Angalia namna ambavyo wanayanga walivyokuwa na furaha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ilikuwa sio rahisi kumfunga Mwarabu goli 4, lakini Mwarabu tumemuingiza kwenye mfumo, ameingia, na nilikwambia ukishaona zimeingia goli 3 ujue tayari ameingizwa kwenye mfumo. Tumetumia mifumo isiyopungua mitatu. Push to start, utatoa utoi.
Salamu ya Salamu ya Al Ahly, salamu ya Al Ahly.
Sawa Jimmy, pressure ilikuwaje baada ya goli?
Al Ahly wafikie.
Pressure ilikuwaje baada ya goli la tatu kuhitaji kufuzu moja kwa moja?
Ahly wafikie.
Yeah, of course baada ya goli la tatu kuna magoli kama mawili ambayo tuliyakosa. Kiuhalisia wanayanga wengi walikuwa na shauku, walishindwa kukaa kwenye viti, walitamani tuweze kufunga goli la 4. Tunamshukuru Gwede ameingia na kuweza kufunga goli la 4. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba sisi sasa hivi ndio watu walipoita kundi letu gumu, manake ugumu tulikuwa tunauweka sisi. Walipoita kundi letu kundi dume, basi mwanaume mwenyewe ndio sisi. Sasa wengine watakiwa wajifunze kwetu sisi kwa kitu kikubwa ambacho tumekifanya. Kwenye makaratasi Yanga anakwenda nusu finali kwenye makaratasi. Lakini kwenye makaratasi hayo hayo kuna watu wameshatoka katika haya mashindano.
Kwenye mazingira ambayo Gwede pia amefunga na aliandikwa sana kunako mitandao ya kijamii, ukasema ataanza kwenda kufunga.
Nilikwambia tumesajili huyu mchezaji, tuliyatazama mashindano haya ya kimataifa na tulijua kabisa kwamba tuna deni kubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa kuleta mastreka ambao watatusaidia kuweza kufunga goli nyingi. Kwa sababu mwisho wa siku mkifanana kwenye points, kitakachoangaliwa ni magoli. Taangalia head to head, taangalia aggregates zikoje. Sasa unapomleta mchezaji kama Gwede, na yeye nilikwambia combination ya Gwede pamoja na Okra, manake pale kuna wachezaji fulani Manchester waliwahi kupita, kuna mmoja alikuwa anaitwa Dwight Yorke, mwingine Andy Cole, walikuwa kama mapacha, ndivyo wanavyocheza Gwede pamoja na mwenzake Okra. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwa mifumo hii ya push to start utatoa utoi. Leo Mwarabu akilala leo katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, sasa bado hatujamalizana naye. Mwarabu lazima tumtokee usiku siku ya leo.
Yanga lazima kama Pogba.
Lazima tumtokee usiku. Hatujamalizana naye Mwarabu. Tumempiga 4 lakini bado tuna kazi naye usiku. Lazima tumtokee ndotoni.
Yanga kuanza kufuzu kabla ya Simba inaashiria nini kwenye huu ushindani wenu?
Inaashiria ubora, kwa sababu wakati tunasajili tuliwaambia hao wachezaji mnaosajili nyinyi ni wachezaji ambao madalali wamewapiga, wachezaji wa 10%. Mchezaji wa kweli wa sasa hivi anafuata sehemu yenye chakula, umeelewa? Sasa we mchezaji huwezi ukamkopa miezi mitatu miezi minne alafu utegemee atakupa hiyo kitu. Hata wewe kazini kwako ukiwa unakopwa hauwezi ukaperform vile inavyotakiwa. Kwa mikopo yao ndio itasababisha sasa hao waweze kufanyaje, kuwarudisha hapa nyumbani. Mikopo chechefu, kuna ile nyingine inaitwa nini ile? Wanaita mikopo nini ile?
Kuna ile wanaita hasa unadaiwa mpaka unashindwa kulala.
Kausha damu, kausha damu.
Kausha damu. Sasa mchezaji hawezi kucheza kwa kausha damu.
Kausha damu.
Si umeelewa? Mchezaji anahitaji alipo kwa wakati. Hao wachezaji tunawalipa gharama kubwa na tunawalipa kwa wakati. Na ndio maana leo Watanzania wameweza kufurahi. Lakini kingine ni kwamba wanayanga wote watakiwa wajue, mnapolipa kadi zenu, mnapojiandikisha kuwa wanachama, fedha inakwenda kusaidia timu, na ndio maana unaona leo hii unaona wanachama wanatembea na kadi zao.
Wanachama ni hivi. Umeona eh?
Huo ndio uwekezaji wa kweli. Hata ikitokea siku ameondoka mtu yoyote, bado Yanga inaendelea kuwa na fedha na inaendelea kuwaburudisha Watanzania. Kwa hiyo hiki niwaombe sana wanayanga wenzangu, popote mtakaposikia kuna shughuli yoyote ya uandikishaji wa wanachama, mjitahidi sana kujitokeza.